Kwanza kabisa niweze kutanguliza samahani kwa sababu tulipotezana kwa muda kidogo, mambo haikuwa vizuri, mambo haikukaa poa, masuala mazima ya kiafya. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tumerejea tena, hivyo tunaendeleza mwendelezo wa mastori yetu sasa. Hivyo inatakiwa kwanza uweze kumwalika ndugu yako, jamaa, rafiki na mtu yeyote ambaye anaweza kawa ni wa karibu yako, mwambie ya kwamba leo tusikilize kuhusiana na stori ya viumbe wafahamikao kama vile zombies ama MAZOMBI. Ngoja kwanza nikupee stori kidogo. Unajua kuna siku mimi nilishai kwendaga sehemu fulani hivi katika harakati zangu za kupiga piga picha za masuala haya, mara MAZOMBI mara majini na nini. Sasa nikawa nimeingia kwenye msitu una MAZOMBI kweli kweli. Haya, nikakutana na kamanzi kakizombi, kakanigea kisi na mimi nikakakisi, lakini huwezi amini kalikuwa kameharibika hiyo sura mpaka ilikuwa imeota na uyoga. Lakini mimi nikaona ni fresh kabisa, mbona nzuri na poa. Lakini mimi niliweza nikaona ni fresh, baridi nzuri tamu kabisa. Tuweze kuendelea sasa. MAZOMBI hawa ni viumbe ama ni jamii ya binadamu ambayo inakuwa tayari imekwisha athirika. Huu unakuwa ni mwili tayari ulikwisha fariki, ama tunasema ni mwili ambao ulikufa. Sasa katika kufa mwili huo, basi kuna vimelea ama kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokana na uwezo fulani hivi wa nguvu za artisti Beniziluza, ama tunasema nguvu fulani kama vile za giza. Baadhi ya vimelea hivyo vyenye nguvu za giza basi zikawa zimevamia labda mwili, ndipo mwili huo unaibuka ama unaanza kuamka na kufanya kazi. Unakuwa kama vile mwili ambao unatembea lakini ni mfu, yaani mwili umekufa lakini unafanya kazi ama unatembea. Hiyo ndio inaitwa zombi, ama huyo ndo anaitwa zombi. Yaani kitendo tu cha mtu akapata vimelea hivyo ambavyo vinaambatana na nguvu fulani za giza vikausukuma labda mwili huo kuweza kuamka na kufanya kazi, basi moja kwa moja hiyo ndiyo tunaita zombi. Na hii haijalishi mwili huo utakuwa tayari umekwisha oza, tayari utakuta umeharibika, tayari utakuta hauna hata nyama, ama utumbo umetoka nje, ama vitu haviko, lakini unakuta vimelea hivyo vinafanya kazi hata kwa njia labda ya mwili ambao unakuwa umebaki mifupa, ama labda mwili ambao tayari vitu haviko sawa. Kwa hiyo unakuta mwili huo unaamka na kufanya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambayo ipogo, lakini hii inawekwa sana kwenye mamuvi, lakini pia imeweza kuwa maarufu zaidi, na hii ni kwa sababu ni moja kati ya stories ama ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinabamba watu vizuri zaidi. Lakini kiuhalisia hii ni historia ambayo tayari zilikwishaga tokea hapo nyuma ama kitambo kidogo huko zamani. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya zamani yapo. Kwa hiyo hapa ndio nikaona niweze kukuletea ili niweze kukujuza, nikwambia kwamba ni vitu ambavyo tayari vilikwisha tokea huko kitambo, lakini mwili wa binadamu ndio unakuwa umevamiwa na vimelea vyenye nguvu fulani ambayo inakuwa nguvu hiyo ni ya kishetani ama nguvu fulani ya kiwazimu ambayo ikimwingia mwili wa mtu ambao unakuwa umekufa, basi moja kwa moja mwili huo unasimama ama unakuwa reanimated na kuanza kufanya kazi. Inaweza ikawa kazi hiyo ni kufanya mashambulizi fulani ama kuweza kuvamia vitu vya aina fulani. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, kipindi hewani ni Siri. Tuendelee kujuzana, tuendelee kupeana mambo na udambu mwingi ambao kimsingi utaendelea kuenjoy, lakini pia utaendelea kufurahia vipindi vyetu vya kila siku ambavyo vinaendelea kutoka. Sasa hawa MAZOMBI, baada ya kuwa anakuwa amepata hivyo vimelea, yeye anakuwa akijiendea tu, yani anakuwa hana akili, hana mawazo, hafikirii, haoni, hanusi wala haisi chochote, lakini kupitia vimelea hivyo vinakuwa vinamsukuma, anakuwa ana uwezo wa kupata hisia pindi ambapo kunakuwa karibu labda na jasho la binadamu, na kwa sababu jasho la binadamu tayari ndani linakuwa na baadhi ya kemikali ambazo huwa pengine zinaweza zikawa zimechochewa na baadhi ya vitu, mfano kama vile ukikunywa pombe ama ukiwa umepulizia marashi kwa muda mrefu, basi kemikali hiyo inafanya reaction na mwili wako, kwa hiyo inakuwa ni kama vile asili yako, na mwisho wa siku unajikuta ile jasho yako inakuwa ikizalisha aina fulani ya harufu ambayo itakuwa ikikutambulisha.
Wewe na kupitia hiyo harufu basi hawa zombies basi ukikatisha karibu nao moja kwa moja wanakuwa wanatambua kwamba muhusika ama nyama yetu inakuwa imepita hapa. Lakini pia hata kama wakikuwa na macho, yale macho yanakuwa sio kwamba ni macho ya kwao halisia kabisa, bali yanakuwa ni macho fulani ambayo yametokana na kiwazimu ama kile kimelea ambacho kinakuwa ni cha kishetani kilichoingia ndani ya mwili wa mtu na kuamka na kuanza kufanya kazi. Ndipo macho hayo yanakuwa kama vile moja ya kitu cha kuweza kuonelea ama kuweza kudaka channel ya kwamba kuna nyama imepita mbele yetu ama kuna nyama iko mbele yetu. Na aina za MAZOMBI ziko zaidi ya 5. Unaambiwa kuna MAZOMBI ambao wao wana uwezo wa kutembea zaidi ama wana uwezo wa kwenda kwa kasi ama wana uwezo wa kutembea umbali mrefu zaidi, yani hawa wako wa aina hiyo. Lakini pia kuna wale zombies wenyewe wanakoroma koroma, yani hawana uwezo wa kuongea, kazi yao ni kukoroma na kutoa makelele sana, kupiga makelele. Lakini pia wako zombies ambao wanakuwa na macho ambayo yanakuwa hayana kiini kabisa, yani hayaeleweki kama ni macho ya binadamu ni macho ya mzimu, basi inakuwa haieleweki. Lakini pia wako zombi ambao wanakaaga sehemu moja, na hii ikitokea pindi ambapo umekatisha katikati yao ama karibu yao, basi moja kwa moja watakuvamia na kukuvaa na kuweza kushughulikia kama moja ya msosi wao. Kwa hiyo hawa zombi wako wa aina 5 tofauti kulingana na jinsi ambavyo utaalamu umeweza kuelekeza na mambo haya ya MAZOMBI. Na mimi niko huko kijijini nikawa napiga picha, nikawa nimepata kadem kazombi kakanipea busu na mimi nikaenjoy, ila kaliko kameota na uyoga usoni kwa sababu tayari kaliko kameoza, kamekaa chini sana kwa muda mrefu, sasa kakawa kameota na uyoga kwa uso. Nikaona freshi tamu, mbona iko vizuri kabisa. Kwa hiyo MAZOMBI hawa wako wa aina 5 ndugu mpendwa, lakini pia asilimia kubwa ya zombies wengi wanaogopa sana jua, hawataki kuweza kukinzana na jua. Mazingira yao mengi kabisa ni mazingira yale ya kivuli ama mazingira yale yanayokuwa ni ya giza, huko ndo wanafanya kazi vizuri zaidi, na hii ni kwa sababu tayari vimelea hivyo haviwezi kufanya kazi ama mashambulizi kipindi ambapo kunakuwa na jua, kwa sababu jua lina athiri ule mwili ama ule mwili unakuwa ukiendelea kuiva pindi ambapo unakuwa ukikatisha katika mazingira yale ya jua ama jua linapokuwa limewaka. Kwa hiyo ni kitu ambayo inatakiwa uweze kufahamu hata we mwenyewe. Kuna siku ukikutana na zombi labda inapita njiani ama labda inatembea, basi jitahidi kukimbilia sehemu ambapo kuna jua, au labda kama kuna sehemu ambapo panaweza pakawa pana mwanga mkali, basi jitahidi sana uweze kukimbilia hapo, kwa sababu unaweza ukasaidia sana kuweza kuokoa uhai wako, usiweze kukutana na zombi, kwa sababu zombi ni kiumbe moja hatari sana. Lakini pia akikupata kama sio amekukubali, labda uwe mpenzi yake, pengine wewe ni mdada, zombi ya kiume iweze kukupenda, muwe na ka relationship ama tumahusiano, basi moja kwa moja inaweza ikakuvamia mbaya mbovu sana. Mimi nilipiga picha nikawa nimeondoka huko, na hii ni kwa sababu tu zilinikubali, zikawa zimenipenda, nikawa nimepata na kamanzi. Kwa hiyo ni kitu ambayo moja kwa moja iliweza kwenda kiutaratibu, nikawa nimepewa na kisi kutoka kwa manzi ya kizombi. Hey, ni kitu ambayo ilikuwa ni nzuri sana, kitu ya kuenjoy, kitu ya kujibamba. Hata na wewe siku moja ukikutana nayo, basi ikikukubali haina shida, haijalisha kwamba uso yake itakuwa namna gani, itakuwa mbovu vipi. Uzuri sio sura, uzuri ni tabia. Utasikia guy, sio kwa viumbe kama hawa, labda kwa binadamu. Hata kazombi unaweza ukakapenda kwa sababu kenyewe kanakuwa ni kataratibu kwanza, kutembea kwa mapozi, kanajivutavuta kidogo, hakuna kasheshe kama za wanadamu, wala hakuna mambo mengi. Mambo yake ni machache, yani ni kidogo tu, lakini shida ni kwamba yenyewe inakula watu basi. Kwa hiyo mara nyingi inapotokea pengine mtu akawa ameumwa na zombi ama zombi ikawa imekurarua, labda imekung'ata ama labda imekuparua na makucha yake, vile vimelea kwa sababu huwa vina mtindo wa kuzaliana ama vina mtindo wa kuongezeka ama kukua, huwa vinatamani sana kuweza kuhamia kwa mtu mwingine. Inaweza ikawa ni kwa binadamu wewe ambaye ni mzima kabisa, pindi ambapo utakutana na zombi hii ama binadamu ambaye tayari alikwisha kufa kitambo lakini akageuka kuwa zombi.
Basi atakapokuparua ama atakapokung'ata moja kwa moja, na wewe utakuwa muhanga wa matatizo ya kizombizombi, ama na wewe utaambatana na wao na kuanza kudemadema kama MAZOMBI. Kwa hiyo hawa ni moja kati ya viumbe ambao moja kwa moja wanasambaza kile kirusi ama ile virus ambayo inakuwa imebeba sumu hiyo mbaya ambayo inabadilisha binadamu wa kawaida kuweza kuwa zombi na kutamani kuweza kula nyama za watu tu, lakini pia kuweza kuiendesha miili ama kutumia miili kama moja ya kasha la kuweza kutembelea. Hizi zinakuwa ni roho ambazo zinakuwa zimetokana na wazimu ama kirusi ambaye anakuwa ni wa kishetani ama kivairasi cha kishetani kinakuwa kimeuvaa mwili, ndipo kinautumia mwili, kinauendesha kinavyotaka, lakini pia kinafanya matukio ya kuvamia binadamu ambao wanakuwa ni hai. Hivyo huwezi ukakuta zombi kwa zombi wakiwa wanakulana wao kwa wao ama wanatafunana nyama wao kwa wao, na hii ni kwa sababu tayari kirusi hicho kinakuwa ni cha wao kwa wao. Yani ni ngumu kuweza kumvutia mwenzake ama kutamani nyama ya mwenzake, hata kama ya mwenzake inakuwa iko nje nje ama inakuwa labda pengine imekaa vibaya. Lakini akipita binadamu ambaye anakuwa ni fresh kabisa, kwanza kuna kakiu, unakuta kiumbe huyu zombi anajisikia, basi anatamani kuweza kumtafuna binadamu, na hii ni kwa sababu hichi kirusi kiko kwa ajili ya kuweza kutafuta damu ambayo inakuwa ni freshi kabisa na kwa ajili ya kuweza kusambaa zaidi. Kwa hiyo ukikutana na zombi wewe haina haja ya kukimbia, subiri hapo hapo ikupige kiss ili upate nafasi hiyo na wewe uweze kupiga kiss na wengine, jambo ambayo itakuwa imekaa mubashara kabisa katika hali ya kuweza kujibamba. Lakini nakushauri sana, pindi ambapo utakutana na zombi yoyote, wewe kimbia, kwa sababu zombi sio moja kati ya kiumbe ambaye anaweza akawa ni wa kuchezea. Sio babu yako, sio bibi yako, huyo yeye anajua tu ni kutafuna nyama, lakini pia anajua tu kuweza kuambukiza hiyo virus, ama hiyo virus inajua tu ni kuweza kusambaa, kwa sababu ikiweza kuingia mwilini mwako, basi kitakachokupata ni wewe na taabu yako hadi pale ambapo pengine itakapotokea mambo yatakuwa mabaya, labda kimdudu hicho kiweze kufa, ndipo na wewe uweze kuondoka. Na udhaifu wa zombies mara nyingi unakuwa kwa kichwa. Pindi ambapo zombi atashambuliwa kwenye kichwa, basi moja kwa moja ndipo anapoteza ama anahaga ama anaondoka. Lakini pindi ambapo kichwa kitakuwepo, basi ni ngumu sana kwa kirusi huyu ama kwa vairasi huyu ambaye anakuwa ameweza kushambulia mwili huo kuweza kuondoka ama kuweza kufa na yeye kuweza kutoweka. Kwa hiyo mara nyingi anategemea sana kichwa na ubongo, kwa sababu hiyo ndio sehemu kubwa ya control ambayo imeweza kushikilia mwili mzima na ina uwezo wa kuweza kuendesha mambo mengine ama viungo vingine. Kwa hiyo mara nyingi unakuta udhaifu wa zombi uko kwenye kichwa. Niseme asante sana, tuweze kukutana tena kwenye SIRI, tuweze kuelezana maudambu udambwi na mambo mengi ambayo kimsingi yapo yanayoendelea kwenye hii dunia, lakini pengine yamefichwa chini ya carpet. Basi tutakuja kufunuliana, tuweze kuambizana ukweli kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika dunia, kwa sababu usipokuwa mjanja na kuwa makini, basi moja kwa moja unaweza ukaanza kuhisi ya kwamba dunia sio sehemu yako, lakini sehemu yako sahihi, kwa sababu umezaliwa hapa, ndipo sehemu ambayo pia inaweza ikawa ni nzuri na sahihi kwako. Hivyo usikate tamaa ya maisha, endelea kupambana, kwa sababu kila siku ni siku nzuri na ni siku bora kwako wewe, inayokuletea nafasi mpya ya kuweza kuanza upya, kufanya vitu vipya na vikubwa zaidi. Kipindi hewani nacho ni SIRI, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Chao.